Waziri wa Nishati Mheshimiwa Medard Kalemani amewataka wananchi kuacha tabia ya kuuziwa nguzo na shirika la ugavi umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Geita na nchi nzima, kwani nguzo hizo haziuzwi. Waziri Kalemani amesema wajibu wa wananchi ni kulipia umeme na sio nguzo wala nyaya ambazo zinatumika kuunganishiwa umeme. Mbali na hilo la nguzo, Mheshimiwa Waziri amehakikishia wakazi wa kata Nyankumbu wote watapata umeme kwa gharama ya shilingi 27,000 tu na sio kwa bei ambayo walikuwa wanaambiwa awali ya shilingi 321,000. Kwa sasa gharama umeme imepunguzwa na kufikia shilingi 27,000 tu katika halmashauri ya mji wa Geita. Hii ni Geita TV, endelea kulike, kucomment na kusubscribe.
Mheshimiwa Waziri, mwaka 2016 REA ilikuja mahali hapa, lakini haikuwa inafanana kwa namna ambayo tunaweza tukapewa umeme wa REA. Tulikuwa hatuna mabarabara, lakini kwa kipindi hiki kupitia nguvu za wananchi, haya mabarabara ambayo umeona umepita ni nguvu za wananchi, watu wameamua kuboresha mazingira haya. Sasa umeme uliokuja hapa tukaambiwa kwamba utakuwa ni wa 321,000, wananchi wakahoji. 2016 REA ilikuja, hatukukidhi vigezo kwa sababu tulikuwa hatuna hata mabarabara. Leo hii tumetengeneza mabarabara, bado tunawekwa kwenye 321,000 au tunawekwa kwenye REA. Lakini kwa sababu wewe umekuja waziri wangu, leo hii kilio hiki kinaweza kikatatuliwa. Nguzo zilizopo hapa hazitoshi. Ninajua wananchi hapo wametoka maeneo mengi, kuna majengo mapya kule juu, na wenyewe wamekuja hapa wanahoji, jamani, sisi umeme lini?
Nimelisikiliza na mheshimiwa diwani hapa anazungumza nguzo hazitoshi. Ndugu zangu wananchi, wewe swala la nguzo, wewe swala la transformer, swala la waya halikuhusu, halikuhusu. Huyu atajua anapata wapi nguzo. Wewe lipa 27,000 basi. Kwa hiyo msiambiwe lugha hakuna nguzo. Wewe nguzo inakuhusu nini? Wewe unachotaka ni umeme, sio nguzo. Unachotaka ni umeme, sio waya. Unachotaka umeme, sio transformer. Akiamua kupitisha chini ya ardhi, unakaa unasubiri nguzo. Niwaombe wananchi, swala la nguzo msiingilie kati. Kwa mheshimiwa diwani, nguzo ziwe mbili, ziwe 40, kazi ya wananchi ni kulipa. Halafu tumuone huyu sasa anayechelewesha kuletea umeme. Nyankumbu oye. Maelekezo mawili ni muhimu sana. La kwanza ni 27,000 basi. La pili, mwananchi halipii nguzo.
Usisahau kusubscribe, like na comment.